Kwanza hivyo ulivyosema sio somo letu lilivyokuwa. Inawezekana hukufahamu somo letu lilivyokuwa, lakini tunachozungumza kwamba mtu akifunga piopio au bandage katika kiungo kinachotakiwa kutia udhu, wakati wa kutia udhu haruhusiwi kiungo hichi kukikiuka kwenda kupaka maji labda kichwani. Anachotakiwa kukifanya akifika katika kiungo hichi kilichokuwa na piopio au bendeji, atakachofanya ni kupangusa maji mule mulimokuwa munaweza kufika maji. Na hapa sehemu ambayo kuna piopio, kama piopio lake linaruhusu kupangusa maji, atapangusa maji, lakini baadaye atatayamamu usoni na huu mkono, na huku pia atapangusa juu ya lile piopio ule mchanga, itakuwa tayari ameshapata udhu na kwenda kuswali swala yake anayokusudia kuiswali. Tukasema ikiwa ilo piopio ameliweka katika mwili bila ya kutia udhu akafunga piopio, hata kama atatayamam atalazimika swala hiyo kuja kuilipa. Au ameliweka piopio akiwa ametia udhu, lakini liko katika kiungo kinachotakiwa kutayamam, atakapokuja kulifungua piopio ile, swala yake atatakiwa kuzilipa. Sasa umekuja anazilipa vipi? Labda njia nyepesi, kama piopio lake kakaa nalo wiki mbili, katika kila siku ataswali swala mbili. Akiswali la asiri ataswali na la asiri ya kadha, akiswali magharibi ataswali na magharibi ya kadha, akiswali isha ataswali na isha ya kadha. Hiyo nadhani ndiyo itakuwa nyepesi kuliko kuzichukua swala za isha za wiki mbili zote kuziswali siku moja, halafu achukue za alasiri zote aziswali siku moja. La ikraha fi dini. Sawa? Ehe. Sijui ulivyokusudia wewe ndio nilivyokuelewa. Eh? Aya, asante. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atusaidie na ilmu hizi za fiqhi. Kama tulivyosema, ndio ilmu zitakazotuwezesha kufanya ibada. Pamoja na kwamba imejengeka, watu wengi darsa za fiqhi hawahudhurii, lakini kumbe ndio darsa zinazowajibika watu kuhudhuria, kwa sababu kupitia hizi darsa za fiqhi ndio kama kuswali utaswali kweli, kama kufunga utafunga kweli, kama kuhiji utahiji kweli. Lakini aya za Qur'ani na tafsiri zake apatikane mwalimu sana wa kuichambua aya, alafu akupe na hukumu zote zinazohusiana na swala kupitia katika hiyo aya. Bila shaka hilo darasa litakuwa refu, alafu itakuwa inasomwa aya hii moja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.